Kumbuka nimesema kuokoka ni kubadilika, sio kubadilika peke yake, kunakoambatana kumwamini Yesu na kumkiri. Haleluya. Biblia inasema unapofika unamwamini Yesu na kumkiri kwa kinywa, haleluya, unapokea wokovu. Kwa hiyo wokovu inaanza hatua ya kwanza, ambaye hatua ya kwanza ni ipi? Hatua ya kwanza ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako. Haleluya. Unamwamini afu unakuja unamkiri. Ninavyozungumzia kukiri, ndio pale unaongozwa sala ya toba. Unaongozwa sala ya toba. Baada ya sala ya toba ile, Biblia inasema unakuwa umeokoka. Ndivyo neno la Mungu linavyosema kwenye kitabu cha Warumi. Lakini haitoshi tu hivyo tu. Wokovu ni maisha ambayo maisha hayo unapomkiri Yesu kwa kinywa chako, kuna nguvu ya Mungu ambayo inaingia ndani yako kwa ajili ya kukubadilisha. Biblia inasema kuwa kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hakuna mtu ambaye anaweza akaiacha dhambi. Dhambi huwezi kuiacha. Biblia inasema chui hawezi kujibadilisha madoa yake mwenyewe. Na ndio maana kuna watu wengi anasema, mtumishi, nahitaji msaada, najikuta nalewa, natamani nitoke kwenye dimbwi la ulevi, najikuta naendelea kulewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inahitajika kitu gani? Inahitajika nguvu ya Mungu pale anapomkiri Yesu kwa ajili ya kumbadilisha. Haleluya. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi inapomtumikisha mwanadamu, dhambi huwa inakuwa na nguvu. Dhambi inapokuwa na nguvu, inakuwa inamwendesha mwanadamu katika dhambi. Na ndio maana unashangaa mtu hatamani kuchukua waume za watu, lakini anajikuta amekuwa anabeba waume za watu. Hatamani kuwa mzinzi, lakini dhambi ya uzinzi inamwendesha. Hatamani kulewa, na muda mwingine mpaka anasema leo sinywi kabisa, lakini anajikuta amelewa. Haleluya. Manake yupo kwenye utumwa wa dhambi. Kama yupo kwenye utumwa wa dhambi, manake ile dhambi inakuwa inamwendesha kuitenda na kuifanya.